Mtazamaji, huyu ni ripota wako sugu Bwana Kihia, na kama kawaida tulisema ya kwamba kitu yoyote ambayo inakuja kusumbua mtandao lazima sisi tufikie kiini na tujue chanzo cha hako kautu kuwa kanasumbua pale kwenye ng'enda za ukinyaniria. Siku ya jana tumekuja kuona picha fulani ambazo zimekuja kusumbua pale kwenye ng'enda za ukinyaniria ya huyu kijana wa mlima ama kijana wa Mama Kamau kulingana na jinsi huwa anavyojiita, akiwa pale kwenye uwanja wa ndege akiwa amejibebea mkoba wake, na si kawaida kuona mtu mwenye kiwango cha juu namna hiyo akisafiri na ndege ya mwananchi wa kawaida. Mimi nikatoka kutoka Nairobi mpaka Mombasa ndio nikuje nijue kiini before arudi. Kwanza tujue ukweli wa mambo jinsi kunavyoenda. Shikiliana na mimi ninapomuongelesha. Kijana ya mlima.
Ndio.
Jana tumekuja kuona picha zako zikisumbua pale kwenye online, ukiwa airport. Ukiwa umejibebea bag na hadi saa hii naona bado uko nayo.
Ndio.
Unaweza tuelezea nini kilifanyika mpaka ukajipata kwa hiyo situation?
Oh, mimi sasa nilikuwa nimepanga hiyo safari ya kwenda twende na marafiki zangu Mombasa. Sasa unajua mtu akienda safari lazima kwanza unalala kwanza ndivyo usilale njiani.
Hiyo ni ukweli.
Sasa mimi ndivyo niende kulala nikaset alarm. Sasa ile masaa ya kuseti nikaseti masaa ya kuamka, sikuweka alarm on.
Oh, venye ulimaliza kuset alarm haukuweka kale kakitu ka on.
Ndio. Sasa si mimi nikalala. Wacha nilale. Sasa sikujisikia hadi najipedua hivi nashindwa, ai, kwani hii alarm yangu hailii? Kwani hailii? Si nikajipedua nikasema hebu niangalie ni saa ngapi. Ai, kuangalia naona message za WhatsApp. Watu wenye tulikuwa tunaenda nao wananiambia, tumeenda umekaa sana, we tupate mbele. Ai, nikashangaa sana, nikaamka bio bio. Sasa mimi nikajitayarisha nikatoka.
Aya, kidogo kwanza, umeniambia mlikuwa mnaenda mkutano na marafiki wako.
Ndio.
Ukapata alarm haikulia, ukachelewa.
Ndio.
Hii ndo maana uli opt kwenda na ndege ya kikawaida ama?
Ha, sasa hapa kwa ndege nakuwa na kadege kangu kadogo. Sasa mimi hii harakati ya bio bio, si nikaenda nikachukua kadege kangu, nikaenda kugurumisha. Nikagoka ka ta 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 ka ta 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 ta. Hakagurumi. Nikashindwa kwani kunaenda aje? Kuangalia gauge iko zero. Nikakumbuka kuna rafiki yangu nilikuwa nimempea apiga maraudi nayo. Kumbe alimaliza mafuta. Ai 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 ai. Ndege yangu haikuwa mafuta, gauge ilikuwa zero.
Oh, so tuseme venye umeamka sasa ukaona kwanza ufike na ndege yako ya kibinafsi. Ukaenda ukapata haina mafuta.
Ndio.
Ehe, endelea.
Sasa kupata haina mafuta, si ndivyo nilitoka hapo kwa barabara. Nikapata na rafiki yangu ako na pikipiki. Si akanipea lift, akanipea lift hadi uwanja ya ndege.
So uwanja wa ndege hata ulifika na pikipiki. Ni venye hata na kuna picha bado niliona ukiwa kwa pikipiki.
Nilipigwa picha na mwananchi wa kawaida. Unajua watu wananipenda huku kwa ground. Sasa mimi nikapigwa picha na nikafurahia sana. Nikafikishwa sasa kwa uwanja. Hapo sasa ndivyo niweze kuingia ndege nifikie marafiki wangu tuende mkutano Mombasa.
Oh, sasa umefika pale airport. Kufika airport kuna kitu niliona na nikajiuliza maswali.
Ndio.
Niliona ukiwa umebeba bag.
Ndio.
Na kikawaida mi kulingana na venye najua ni eti ukifika airport bag huchukuliwa, wewe unaingia ndege, ukifika unarudishiwa bag yako.
Ndio. Ndio.
Mbona wewe ulikuwa umejibebea bag?
Sasa mi nilifika kwa uwanja ya ndege. Nikakuta makanga wengi wa ndege huko wamejipanga laini, wananiangalia hivi, wanaona naenda Western, wananiuliza, "Hey, unaenda Western? Hey, unaenda Isiolo? Hey, unaenda Murang'a?" Naangalia hivi nawaambia, "Hapana. Hapana." Mwingine akaniuliza, "Unaenda Mombasa?" Nikamwambia eh. Akaenda kuchukua bagi yangu, nikamwambia, "Wewe hii bagi usiguze." Unajua nilimwambia asiguze kwa nini?
Oh, ngoja kidogo. Si kawaida kuona mtu kama wewe akijibebea bag. Mbona ulikuwa umejibebea bag?
Kwa sababu hii kujibebea, mimi sikuwa na mtoto kwa mgongo, mimi sina mimba, niko na nguvu ya kujibebea. Ni kuonyesha hata kila mwanaume mwenye ako hii nchi yetu anaweza jifanyia kazi. Na hii si kitu mzito. Hii haikuwa na kitu.
Ilikuwa imebeba nini?
Kitu yenye ilikuwa hapa ni kitu singetaka ionekane. Hata ndivyo hao makanga wote wa ndege nilikuwa nawaambia tokeni, tokeni. Juu walikuwa wanataka kuninyang'anya ati wachukue hii bag yangu ati waweke kwa buti ya ndege. Nikamwambia hii bag yangu, unajua ile harakati ya kutoka bio kwa nyumba. Nilikuwa nimebeba ile kagunia ya kuoga, kasabuni na kale kamdogo. Nikaweka hapa ndani.
Oh, so huko umeoga?
Sikuwa nimeoga, si nilikuwa nataka niogee mbele. Ndivyo nifikie wale wengine wenye walikuwa wameenda Mombasa.
Oh.
Yeah.
Kidogo tu kiasi, umesema ulikuwa umebeba kagunia kakuoga nini nini, tushaingia kwa ndege sasa.
Ndio.
Bado tukua kwa ndege, kuna tuliona ukiwa busy sana kwa simu. Nini je ulikuwa unafanya kwa simu?
Ah, hiyo ni kujifanya. Hakuna kitu nilikuwa nafanya ya maana. Nilikuwa nimeingia TikTok naona hata kuna mtu nilipea gift.
Ai.
Kuna mtu nilipea rose.
Ai, so ulikuwa pale live ni kuangalia tu live za watu.
Naenda hivyo naona tu video hivyo nacheka hivyo najifanya. Hakuna kitu ya maana nilikuwa nafanya.
Na kwa ile ndege niliona hata haukuwa na ile security yenye unafaa kuwa nayo.
Ndio.
Hapa unaweza fafanua kiasi.
Sasa security tena ni mchana si usiku. Security ni ya nini? Na tunalindwa na Mungu. Mbona ulindwa na Mungu alafu ujiwekee maaskari hapo? Hiyo ni nini? Mimi ni mtoto wa Mama Kamau. Mimi nimetoka mlima, naelewa hii mambo.
Oh. So tuseme venye kuna watu walikuwa wanasema ati pengine unafanya hii kipindi yote ndio watu washikwe na ile kahuruma. Ungetaka kuambia Wakenya namna gani?
Hakuna. Sasa wanahurumia nani? Mimi ni mimi nawahurumia, nawapea basari na watafutia pesa za miradi. Sasa ukinihurumia utanisaidia na nini? Mimi ni mimi nawahurumia. Kwenda na bagi hakuna kitu. Mimi sitaki huruma. Mimi ni mtoto wa mlima na nafanya kenye nataka.
Kuna wengine wanasema ati ni kukua humble ni nini. So wewe unaweza sema hiyo process yote ni ati ulikuwa umechelewa kwenda.
Mimi ni kuchelewa, nilikuwa nimechelewa. Na kama tu Mkenya wa kawaida venye ukichelewa unafanya, si unatoka tu bio na kenye umeshika ya kwanza. Hata ni bahati nilikuwa nimeshika bucket. Nikaambiwa nirudishe. Sasa nikashika hii bag. Nikatoka nayo. Nilikuwa nimepanga ako kamdogo hapo kwa bucket, ako kagunia hapo ndani, ka sabuni ndani, hata ziko hapa ni venye siwezi fungua.
Oh, so tuseme na ndio maana nikakuja mpaka huko Mombasa, ndio Wakenya waache kujiuliza haya maswali mengi wanajiuliza kwa sababu ya hizo picha zenye zilikuja kusumbua pale kwenye mtandao.
Ndio. Ndio.
So unaweza ambia Wakenya namna gani?
Sasa mimi naweza waambia hiyo hata si kitu kubwa. Kubeba bag na kama ningebeba bucket ama gunia, hiyo ni nini? Sasa hakuna kitu ya kushinda mkiongelelea. Wacha tuongelee kitu muhimu, kitu yenye itapeleka Kenya mbele. Kwanza watu wa mlima nimewasalimia sana.
Na unarudi sasa, unarudi Nairobi lini?
Nairobi. Huko naweza kaa juu sasa. Unajua sasa nikirudi huko sasa hii watu wamenigojea sana. Hata wewe umefanya vizuri ukanishika ghafla, ukanihoji. Nilikuwa nasema sitahojiwa.
So lakini ukirudi utarudi na ile ndege mlikuwa mmekuja mkuje nao na marafiki wao.
Lazima tukuje na marafiki ndivyo wajisikie sasa wakiwa sawa. Unajua anaweza ona kama ni madharau nafanya. Na mimi si mtu wa madharau. Mimi ni mtu wa kusema ukweli kama venye ilinifanyikia, mimi ni mtu wa ukweli.
Ah, nashukuru sana. Mtazamaji, kulingana na jinsi ambavyo umesikia ya kwamba haikuwa ni kitu kubwa, hii makosa yote imefanyika kwa alarm kutolia. Ni mimi wako Bwana Ruhia, mtangazaji sugu. Asante sana.
Ndio.